Hali ya huzuni imetanda katika kijiji cha Okame, eneo bunge la Teso Kusini, kaunti ya Busia, baada ya mtu mmoja kuuawa kinyama na watu wasiojulikana. Patrick Okumu alizuru eneo hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Kulingana na wenyeji wa Okame, mwanaume huyo Didmos Ong'amo Osikedi alivamiwa nyumbani kwake saa 7 mchana na watu watatu wasiojulikana ambao walimkatakata kwa panga na kumuua kabla ya kutoweka kwa pikipiki.
Kwa majina naitwa Silas Okorochi, lakini nimestuka sana kupata ndugu wangu ameuawa.
Mmoja wa mandugu zetu ambaye anaitwa Taabu akiwa amelala pale akiwa amekatakatwa sana kwa njia mbaya sana.
Hii ni unyama yenye imetendeka Okame, ambapo Okame hapa haitakuwa na usalama. Kama security ya Okame, sisi tunasimama ukweli.
Wenyeji hao wakiongozwa na Leonard Okorong Emase na Martin Okiring wamelalamikia ukosefu wa usalama katika eneo hilo, mizozo ya kijamii na mauaji ikiendelea kushuhudiwa kila kuchao.
Sisi hatuwezi kaa hapa watu wanauawa kwa njia kama hii. Sisi hatutakubali hii. Namba moja, kama kuna ugomvi yoyote, kuna suluhisho inaweza fanyika.
Naitwa Mheshimiwa Leonard Okorong Emase, mimi ni mkazi wa hii area. Imeleta shaka kwenye mji yetu, sababu kama mambo kama haya yanaweza tendeka mchana kama huu, mtu afanye mambo kama haya hadharani, then inamaanisha kwamba tuna shida ya insecurity kwenye area zetu.
Mimi kwa majina naitwa Maximila na tumechoka, tunaomba serikali ya Kenya atusaidie. Tunaumia sisi wanawake, tumebaki kama wajane, tutaenda wapi? Bwana wa nani ndio tutachukua? Kama bwana yangu nimewacha kwa nyumba, nimepata kama wamekatakata, nitauliza nani?
Area yenyewe tuko na shule karibu na ni technical. Inafaa at least ya administration come to through. Makarau pia wanaweza kuwa hii area, vitu kama hizo zingefanyika, unaona? So si tumezika watu wengi sana, tuwezi zika tena watu wengine kupitisha hapo. Na si tumeuliwa sana hii mtaa. Security kuje.
Naibu chifu wa Amase ambaye pia anashikilia kata ndogo ya Ong'aroi, George Kisa, amethibitisha kisa hicho akihoji uchunguzi umeanzishwa, akiwaomba wananchi kuishi kwa amani na kushirikiana na polisi kutambua washukiwa ili wakamatwe.
Ilikuwa mwendo wa saa 7 mchana, kupata simu ya kwamba kuna mtu ameuliwa kwenye eneo la Ong'aroi sublocation Kamora village. Siku 6 nikachukua pikipiki nikakimbia pale, kweli nikathibitisha marehemu anaitwa Didmus Ong'amo Oskedi mwenye umri wa miaka 48. Ameuliwa na watu ambao wanaaminika kutoka eneo haijulikani. Inasemekana walikuwa watu wanne kwa pikipiki, wakashuka wakamvamia kwake wakammaliza yeye. So kwa sasa maneno tumetuma mbele, polisi washafika pale na mwili imechukuliwa na DCI pia wanashughulika na shughuli yao. Ile tu nilikuwa naomba watu wa Ong'aroi, hasa Okame location, tukue watulivu, tukue na amani, tukue na upendo, tuache kuuana kama wanyama.
Kutoka Okame, eneo bunge la Teso Kusini, nikiripotia Emuria FM, jina langu ni Patrick Okumu.